Miongoni mwa changamoto zilizopo leo duniani ni Wakristo kushindwa kuishi maisha ya Kikristo duniani wakiandaliwa kwa ajili ya kuishi kwa ufalme wa mbinguni unaokuja. Mungu wetu anakusudia kuona Wakristo wakiishi katika dunia hii bila kuwa watu wa dunia hii, kuishi ulimwenguni bila kuwa watu wa ulimwengu, kujizoeza kuishi maisha ya mbinguni tungali katika dunia hii. Na ndipo tunajifunza katika neno la Mungu ya kwamba ni pale tu tunapokubali ufalme wa Mungu kutawala ndani yetu kupitia Yesu Kristo, ndipo tunasadikishwa kuishi katika maisha ya umilele tungali katika dunia hii, tukiandaliwa kwa ajili ya uzima wa milele unaokuja. Ufalme wa Mungu ni lini basi? Ni pale ambapo Mungu anatawala ndani yako kupitia Roho Mtakatifu, kupitia Kristo, Yesu Kristo kuwa ndani yako. Kitendo cha Yesu Kristo kuishi ndani yako nawe ndani yake, ndipo unakuwa hai, na unapokuwa hai unaweza kuishi kwa kutenda mapenzi yake, lakini pia kumtukuza yeye aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Na hivyo kama tunahitaji usalama wetu, ni kuruhusu maisha yetu yatawaliwe na Yesu Kristo. Yatakapotawaliwa na Yesu Kristo, ndipo tutajizoeza kuishi kwa ufalme wa Mungu unaokuja tungali katika dunia hii, maana tayari upo katikati yetu. Na kwa kuwa ufalme wa Mungu upo ndani yetu, kazi yetu kubwa ni moja iliyobaki, kuruhusu ufalme wa Mungu dumu kutawala katika maisha yetu. Mungu akubariki unapochagua maisha yako yatawaliwe na ufalme huu. Bwana awe pamoja nawe.